4, 3, 2, 1.
Ya, leo imekuwa ni siku nzuri sana sababu tumeshuhudia test ya 5 ya Starship. Ya, ni amazing sana. Najua unajiuliza Max, mbona umekuwa na furaha sana? Kwani test ya 5 ina nini cha ziada ambacho hakikuwepo kwa testi zingine?
We have liftoff.
Test ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Yaani hii test ina kitu gani cha special sana ambacho kimekupa furaha sana?
Vehicles pitching downrange.
Ya, hii ni test ambayo SpaceX walikuwa wamepanga kuwa watadaka hii booster. Yaani hii booster inapokuwa inakuja chini haitaanguka tena baharini, itadakwa. Yaani sehemu ile ile ambayo imefyatuliwa hapo hapo ndio itakaporudi na itadakwa.
Booster Raptor chamber pressure nominal.
Ya, hii ni amazing sana sababu kama ukiweza kudaka hii booster sehemu pale pale ilipotokea, inamaanisha itakuwa rahisi sana kuandaa mission nyingine kwa muda mchache sana.
30 seconds into the flight, the Rebels just starting to reach us here at launch control.
Tofauti kabisa na hizi rocket za Falcon 9 ambazo huwa zinatoa baharini na inabidi wasubirie masaa karibia 24 kuzirudisha hizi booster. Sasa hebu twende hadi pale walipokuwa
Booster and ship
That follow that velocity.
wanadaka hii booster. Cheki booster inavyoshuka kwa spidi kubwa sana.
Oh, we can see it coming down through the plume.
Ya, unaweza usiamini kama wanaweza kuidaka hii booster. Ya, hapa ilikuwa na kilomita kama 2000 kwa saa.
Hot for booster
Ni hatari. Na ikiwa imebaki kama kilomita 4 kufika chini.
And that's 13 of those Raptor engines, and this view is incredible right now.
Ya, cheki inavyoshuka, ina spidi kubwa sana. Sasa na ilipokuwa imebaki kilomita 1 kufika chini, hapo ndipo ilipowasha injini zake zote za katikati.
And
Ya, cheki inavyopunguza spidi kwa haraka sana.
13 engines.
Na hapa ndipo ilipobakiza injini tatu na kuweza kujaribu kujicontrol hadi kufika kwenye tower yenyewe ambayo inatakiwa kuikamata.
Now down to 3 Raptor engines. We can see those chops.
Ya, ni amazing sana. Cheki huo moto unaowaka. Ya, sijui ni wa nini, nadhani kwenye video yangu ndefu nitauelezea zaidi. Cheki hapo ilivyoshuka taratibu na kuweza kufika chini huku ikiwa na spidi ndogo sana.
Booster landing burn shutdown.
Ya, ni amazing sana. Cheki ilivyolenga na kukamatwa na hii tower.
Make a build across the booster.
Ya, yani na furaha hata nashindwa kueleza hii furaha imetoka wapi. Ni amazing sana.
This is
Ya, asante sana kuangalia hii video. Kuna video ndefu ambayo inakuja ambayo itaelezea hiki kitu chote, hii mission nzima ilikuwa inahusiana na nini na vitu gani wamefanikiwa kwenye hii mission.
we have successfully super heavy booster back at the launch tower.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV ili kuendelea kupata update kama hizi.
What an incredible view!
Sasa mimi nadhani nikuache huku ukiwa unaangalia hii video ya hii booster ikiwa imening'inia hapo.
We are still going wild on the Folks, this is a day for the engineering history books.
Ni amazing sana.
This is a live view.